Nyumbani. Eh. Tutaenda kumuona mwenyekiti baadaye hapo ili atambue uwepo wako hapo. Sawa.
Mwenyekiti tena?
Eh, ndio.
Ah, sawa. Haina shida utaenda.
Haina shida.
Ah.
Basi haina no.
Tunaondoka sasa hivi hapa naye.
Ah, ngoja kwanza niandae mazingira. Umesema hujapata chakula?
Eh, kusema kweli bado.
Ngoja niangalie niandae hapo ili upate kwanza kidogo afu ndo tukamuone mwenyekiti.
Ah, basi haina shida. Mimi niko nje hapa.
Mm.
Niko nje hapa.
Haina no.
Wewe andaa tutaangalia tufanye.
Poa poa poa.
Haina shida.
Stella. Stella.
Abe baba.
Hebu amka, nataka nizungumze nawe kidogo. Samahani nimekusumbua katika usingizi mzito. Lakini kuna jambo nataka nizungumze na wewe. Stella mdogo wangu. Wewe ni binti mzuri sana. Wewe ni mrembo. Yaani unavyokaa hivyo unafikiria, unawaza, unakosa la kwa sababu ya mapenzi. Naumia mimi kaka yako.
We, Mocha.
Boni.
Vipi ndugu yangu?
Ah, shwari.
Mbona unatembea na mawazo tena rafiki yangu?
Ah, sie. Niambie ndugu yangu.
Poa poa.
Mambo yanaenda.
Mungu anasaidia. Karibu sana.
Kwa nini usijaribu kumwacha wewe mwanaume kumfikiria katika kichwa chako? Kwa sababu naona kama vile anakupotezea muda wako mwingi, kwa sababu yeye sasa hivi yuko anakula raha na mke wake. Lakini wewe umekuja hapa kijijini kila siku ni kulia. Hebu jaribu kumove on, jaribu kuachana nayo kabisa. Utulie hapa kijijini, utakapokuwa sawa utarudi mjini kuendelea na maisha yako mengine.
Mbona kama vile una stress ndugu yangu?
Ah, mwanangu, harakati tu za maisha, si unajua?
Mm. Ah, pole kwanza, ninasikia mmebomolewa vibanda vyenu pale.
Ah, ndugu yangu, bora hata tungebomolewa tu. Sasa mbaya zaidi ni kwamba mimi wamefilisi kwa sababu tulikaidi, yani tulikuwa nje ya muda waliotupatia serikali. Sasa ilionekana hata bidhaa zangu zile matunda yote waliponda ponda pale, mengine wakabeba kwa tunapambana na hali ndugu yangu.
Ah, pole sana, lakini ndio maisha rafiki yangu, maana haina namna tena.
Hamna jinsi Tunafanyeje?
kabisa.
Sawa, mimi ngoja nifike nyumbani.
Ah, sasa Mocha, kabla hujaenda nyumbani. Unajua Mocha ni ndugu yangu.
Sawa.
Wewe ni ndugu yangu sana.
Kaka, mimi nimekuelewa, asante kwa ushauri wako na imani nitaufanyia kazi. Na kuhusu yule mwanaume mimi nimeshaachana naye kiufupi na nimeshaamua kumsahau. So sasa hivi naendelea na maisha yangu na furaha, yani nimeshaamua kumsahau tu.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo mdogo wangu. Naomba uzingatie hayo.
Sawa kaka, asante pia kwa ushauri wako.
Sawa, uyatendee kazi hayo.
Haya kaka.
Naomba nenda jikoni kaandae chai ili nikupeleke shamba ukapaone. Maana kiasi kwenda shamba mwenyewe, wewe umekaa tu. Hebu kaandae chai jikoni.
Haya kaka.
Okay, sawa. Ufanye haraka sasa, muda unazidi kwenda.
Siwezi kuona kitu nikaacha kukuambia rafiki yangu.
Sawa.
Kwa maana wanasema kwamba mbea siku zote husema ukweli, sema na kwa
Wewe mambo yako bwana. Wewe sio mbea.
Unaweza kusema sio mbea, lakini kwa ile jambo ambalo nataka nikufikishie unaweza kunichukulia tofauti.
Wewe ndugu yangu tu, swazi.
Unamjua yule dogo Credo?
Credo, yule dogo white white.
Yule rafiki yake na mshamba boy.
Ana tu nywele nywele.
Yes, huyo huyo white alafu na tuchunusi fulani hivi amazing kwa hapa kwenye mashavu kidogo.
Nafahamu.
Yule dogo kaka. Yule dogo anatembea naye.
Odi. Odi.
Karibu.
Mr. Joseph.
Karibu. Naam.
Asante sana bwana.
Mpilipili.
Naam, Mr.
Karibu.
Joseph.
Ngoja nichukue viatu Mpilipili.
Hakuna shida ndugu yangu. Vipi lakini?
Safi kabisa bwana.
Wanaendeleaje familia nyumbani hapo?
Aise, tuko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Okay.
Ndiyo bwana.
Basi vizuri sana. Nakuona katika hali hiyo vipi? Shamba tena au ndo mambo yetu?
Safari ya shamba hii bwana Mpilipili. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana bwana.
Mambo yako vizuri lakini?
Yako vizuri kabisa.
Vipi familia?
Wako vizuri kabisa.
Wako vizuri kabisa.
Wako vizuri, Mungu ni mwema.
Basi nashukuru sana.
Ase, karibu sana.
Bana Mr. Joseph.
Naam.
Mke wangu? Ndio. Acha masiara bwana.
Sio utani, hiki ni kitu cha serious ndugu yangu, nakwambia kabisa serious.
Mke wangu hapana, acha utani wako. Mimi nakuelewa mzee, utani sana.
Sasa huu sio utani. Na kama unafikiria ni utani, mimi nakupa tu go ahead. Nenda kaanze kumchunguza mke wako taratibu.
Acha bwana mambo yako. Ngoja mimi nifike nyumbani.
Bigi, nakwambia kitu cha serious ujue. Kuwa makini sana na mke wako.
Sawa, lakini sawa nitalifanyia kazi.
Au sio?
Poa bwana.
Unachukulia mzaha rafiki yangu.
Hamna noma bwana, ngoja nifike nyumbani.
Poa, utakuja kunishukuru kesho. Jamaa anamwambia vitu vya serious anavichukulia simple. Sawa. Utajijua mwenyewe.
Mimi bana, kama unafahamu mimi ni ndugu yako.
Kabisa najua hilo.
Sasa na matatizo. Ndugu yako na matatizo mengi mengi mengi. Na nihitaji msaada wako ndugu yangu.
Sasa sikia Mpilipili nikwambie kitu.
Sawa.
Nadhani kwenye swala la matatizo hapo ni swala nyeti sana. Alafu mdogo wangu Stella yuko ndani, yuko jikoni anapika.
Ni kweli.
Hebu tukazungumzia hapo nje kidogo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana.
Kutoka ulivyoniacha mwenzako maumivu, zile ngoja ngoja nikisubiria kula mbivu, na kidonda ulichoniachia sijapata kutibu, nipo vile vile nimezidi kukonda na wivu. Ona kwenye statasi zako unaniandikia majungu, ninaona navunga tu na shukuru Mungu. Tena nasikia una bwana mpya mzungu, santafanyaje